Kawaida, endelea kusema uongo, sio kwa sababu mi naingilia maisha yako, siingilii maisha ya mtu, ila ni kwa sababu tunataka nikwambie ukweli kwamba sema ukweli katika maisha yako na sio kuendekeza uongo. Uongo hauwezi kukufikisha katika hatima ambayo unataka kufikia, kwa sababu hata hiyo kesho yako imebeba kweli, haijabeba uongo ambao wewe unaubeba. Hebu heshimu kile ulicho nacho, kwa sababu ndicho ambacho wewe utakachokuwa unajivunia nacho. Hutojivunia uongo, utajivunia ukweli halisi katika maisha yako. Utakuja shuhuda pale ambapo utasema uongo kwa watu na watu watakusikiliza na kukuelewa. Huto make sense, hutokuwa na mantiki pale ambapo watu watajua kwamba umewapoteza wengi. Ukipoteza wengi unapata hasara, sio kwa sababu wewe utakuwa umevuna, lakini wengi watakuwa wamepotea, na wengi wakigundua wamepotea, wewe CV yako itavunjwa, na ikipotea CV yako hadi kuirudisha katika ukweli halisi inakuwa ni muda, kwa sababu hata ukweli wako utakuwa ni uongo. Ukweli wako utakaosema utakuwa ni uongo tu, hata watu walio karibu watasema huu ni ukweli, lakini kwa sababu tabia yako inajionyesha wewe ni mwongo, maisha yako yote yataonekana ya uongo. Sema ukweli, tafakari. Maisha haya hayaendeshwi kimazoea.